Bila shaka umzima buheri wa afya. Karibu ufuatane nami katika historia na wasifu wa Profesa Pius Paul Mbawala. Profesa Pius Mbawala ni mmoja wa wasomi na viongozi wa kisiasa waliotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya kilimo nchini Tanzania. Alijulikana kwa utaalamu wake katika masuala ya umwagiliaji, maendeleo ya vijijini na sera za kilimo, pamoja na utumishi wake kama mbunge na naibu waziri wa kilimo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu na maisha ya kitaalamu ya marehemu Profesa Pius Mbawala. Kabla ya kuingia kikamilifu katika siasa, Profesa Pius Mbawala alikuwa mtafiti na mhifadhi aliyebobea katika masuala ya umwagiliaji na maendeleo ya kilimo. Tafiti zake zilijikita katika namna ya kuboresha matumizi ya maji kwa kilimo na ushirika wa wananchi katika usimamizi wa miradi ya umwagiliaji. Miongoni mwa kazi zake za kitaalamu ni utafiti uliochapishwa mwaka 1977 kuhusu maendeleo ya umwagiliaji Tanzania. Miongoni mwa kazi zake za kitaalamu ni utafiti uliochapishwa mwaka 1977 kuhusu maendeleo ya umwagiliaji Tanzania bara na umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii katika miradi ya kilimo. Utafiti huo ulitoa mchango muhimu katika kuelewa changamoto na fursa za kilimo cha umwagiliaji nchini Tanzania. Kuingia katika siasa. Profesa Pius Mbawala aliingia katika siasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye akachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Namtumbo mkoani Ruvuma. Akiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, alijikita kutetea maendeleo ya wananchi wa jimbo lake, hasa katika maeneo ya kilimo, miundombinu, elimu na huduma za jamii. Katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Pius Mbawala alitambulika kama mbunge mwenye uelewa wa kina kuhusu masuala ya maendeleo ya kilimo na matumizi endelevu ya rasilimali za maji. Uteuzi wa naibu waziri wa kilimo. Mnamo tarehe 5 Februari 1997 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo na ushirika katika serikali ya awamu ya tatu chini ya rais wa wakati huo hayati Benjamin William Mkapa. Akiwa katika nafasi hiyo, alishiriki katika kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera za kilimo, kukuza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kusimamia mipango ya umwagiliaji, kuimarisha ushirika wa wakulima, kushauri serikali kuhusu mikakati ya maendeleo ya sekta kilimo. Baadaye aliendelea kuhudumu kama naibu waziri wa kilimo na chakula, ambapo alishiriki katika juhudi za kuongeza usalama wa chakula nchini na kuboresha uzalishaji wa mazao mbalimbali. Profesa Pius Mbawala alikuwa miongoni mwa viongozi waliopigia debe upanuzi wa kilimo cha umwagiliaji, matumizi ya teknolojia katika kilimo, utafiti wa kilimo na uhamasishaji wa teknolojia kwa wakulima, uimarishaji wa vyama vya siasa, kuongeza tija ya uzalishaji na mazao ya chakula. Alisisitiza kuwa maendeleo ya kilimo ndiyo msingi wa maendeleo ya uchumi wa Tanzania, kwa kuwa sehemu kubwa ya wananchi walitegemea sekta ya kilimo kwa maisha yao. Mchango kwa mkoa wa Ruvuma na jimbo la Namtumbo. Profesa Pius Mbawala akiwa mwakilishi wa wananchi wa Namtumbo alishughulikia masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ya barabara, huduma za elimu, upatikanaji wa maji, maendeleo ya kilimo na ufugaji, uhifadhi wa mazingira na mali asili. Akiwa miongoni mwa viongozi waliotetea maendeleo ya maeneo ya kusini mwa Tanzania ndani ya bunge. Sifa na urithi wake Profesa Pius Mbawala. Profesa Pius Mbawala anakumbukwa kama msomi na mtafiti wa masuala ya kilimo na umwagiliaji, mbunge aliyetumikia wananchi wa Namtumbo kwa uadilifu, kiongozi wa serikali aliyeshiriki kuendeleza sekta ya kilimo nchini, Mtaalamu aliyelenga kutumia maarifa ya kitaalamu katika kutatua changamoto za maendeleo. Katika historia ya Tanzania, Profesa Pius Paul Mbawala anabaki kuwa mmoja wa viongozi waliochanganya taaluma na uongozi wa umma kwa mafanikio. Kupitia mchango wake katika elimu, utafiti, bunge na serikali, alisaidia kuimarisha juhudi za maendeleo ya kilimo na ustawi wa wananchi, hususan wakulima wa Tanzania. Profesa Pius Mbawala amefariki dunia Juni 23, 2026 baada ya kulazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa siku 10 kutokana na matatizo ya presha na kisukari yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu.